Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru kutukirimia neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe Bwana. Mungu wangu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima, na imekupendeza kwamba Jumatano leo ikawe ni siku nyingine nzuri kufurahia uumbaji wako na kuzifurahia fadhili zako Bwana katika maisha yetu. Nami ninakubariki Mungu wa neema zote kutukirimia neema hii ya kipekee mno, na tunarudisha shukrani, heshima na utukufu kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa siku hii nzuri, na jana jioni nilianza kujifunza na wewe kwa habari ya maombi mabaya ambayo huwa tunayaomba mara kadhaa, na jana jioni nilitambulisha moja ya ombi baya. Ni moja ya maombi ambayo huwa tunayaomba kwa makosa kabisa. Lakini of course nilisema kwenye ile Mathayo sura 6 mstari wa 10, Bwana Yesu mwenyewe anatukumbusha namna ambavyo tunapaswa kuwa tunaomba maombi ambayo yanapaswa kumpendeza Mungu. Ombi la pili baya ambalo ningependa kulisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9, Bwana Yesu anatufundisha kila ambacho tumekizoea siku zote tunaita sala ya Bwana. Wengi wetu tunafahamu kuanzia sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu alikuwa anatufundisha namna ambavyo tunapaswa kuomba. Kianza kusoma kuanzia ule mstari wa 9 mpaka ule wa 17, anafundisha hiyo kitu tunaita sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mpendwa mwana wa Mungu, kama kuna sala nzuri hapa duniani kuiomba ni hii. Lakini moja ya kosa ambalo tumefanya wengi wetu ni kusali sala hii kama vile tumekuwa mazombi. Maombi ya mazombi ni aina ya maombi ambayo yanatolewa bila ufahamu. Kuomba sala ya Bwana bila kuwa na ufahamu na hiyo sala, wewe ni sawasawa na lizombi. Sawasawa na lizombi. Zombi linafanya vitu pasipo uelewa wowote. Halina uelewa wowote. Hatupaswi kuomba sala ya Bwana bila kuwa na connection ya kimbingu katika sala hii. Kila sentensi katika sala ya Bwana imebeba maana kubwa sana katika maombi yetu. Na nisingependa tuwe kama mazombi, lakini ningetamani kila fungu katika sala ya Bwana tulitafakari, tujipe muda wa kulitafakari kutoka ndani ya mioyo yetu, tuweze kuelewa maana yake. Mungu alinipaga neema kuandaa kitabu kwa ajili ya sala ya Bwana. Inawezekana labda nikasema mambo machache baadaye kama Mungu akinipa neema nikaifundisha hii sala ya Bwana tena kwa namna ya kipekee kama Mungu atanipa neema. Lakini hatupaswi kusali sala hii kama sisi ni mazombi, lakini tunapaswa kuitafakari kutoka ndani ya mioyo yetu. Hebu jipe muda katika kila fungu unaosoma katika sala ya Bwana. Jipe muda, ruhusu neno hilo liingie ndani ya moyo wako. Omba fungu moja moja katika ombi hili na uruhusu Roho Mtakatifu akuconnect na kiti cha enzi katika kila fungu, uweze kupata kitu cha kimbingu katika sala ile. Tusichukulie kiwepesi, kwa sababu Inawezekana tumeizoea. Sikiliza ndugu, sala ya Bwana ninaiheshimu, imebeba uzito usiokuwa wa kawaida. Ngoja nikutafakarishe kidogo. Jaribu kuchukua kafungu kadogo tu kanakosema, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Hebu chukua muda, tafakari, licheue neno hili, tafakari neno hili, tafakari. Hebu chukua muda wa siku kulitafakari neno hili. Tembea nalo, tembea nalo katika siku, tembea nalo, ujaribu kuona mazingira mangapi ambayo nimewakosea watu, mazingira mangapi watu wamenikosea, ni kwa kiwango gani mimi niko willing, nina utayari wa kuwasamehe, ni kwa kiwango gani nina utayari wa kuwasamehe wengine. Kuna watu wamepata blocks kubwa sana kwenye maombi yao kwa jinsi ambavyo hawawezi kuwasamehe watu wengine. Sasa kama wewe ni mmojawapo watu ambao huwa wanasali sala ya Bwana, ninakushauri katika jina la Yesu, itafakari sala hii kwa mapana sana ndani yako, iweze kukusaidia kukuconnect na kiti cha enzi. Sala ya Bwana ni moja ya sala nzuri sana ambayo inaweza ikakuconnect katika kiti cha enzi. Hakuna fungu kwenye sala ya Bwana ambalo halikuhusu katika maisha yako ya kila siku, kila siku, kila siku. Ndio maana ukiibeba sala hii, kuna kitu Bwana ataanza na wewe katika siku, kuna kitu Bwana atamaliza na wewe katika siku, kuna kitu Bwana atatembea na wewe katika mchana, kuna kitu Mungu atakuconnect na kiti cha enzi kupitia kwenye sala ya Bwana. Kuna siri kubwa ambayo imejificha. Mungu akinipa neema, wakati mwingine nitaifundisha kipengele baada ya kipengele, na inaweza ikatusaidia kutupa kupiga hatua kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninakusihi tu katika jina la Yesu, jifunze kuweza kuwa na maombi ambayo yanampendeza Mungu. Usiwe na maombi kama mazombi. Kuna watu okay, hivi vitabu ambavyo vinatulidi, vitabu vya maombi, ni vitabu vizuri sana. Ni vitabu vizuri sana. Kuna wengine wanatumia kwenye liturujia hivi vitabu. Lakini ndugu, hivi vitabu vitakumisilidi kama wewe kazi yako ni kusoma bila kuelewa. Yaani wewe unasoma tu ili utimize wajibu wa siku husika, haitakusaidia chochote. Ombi la tatu. Ombi la tatu ambalo ningependa sana kulizungumza linapatikana kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Luka sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 11. Biblia inasema hivi. Okay, nitaanzia mstari wa 9. Anasema, akawaambia mfano huu watu waliojiamini ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu aliyeshuka kwenye nyumba kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu anajaribu kuliweka hili ombi baya katika mfano wa Farisayo na mtoza ushuru, akimweka Mfarisayo katika pozisheni mbaya ukilinganisha na mtoza ushuru. Mfarisayo anawadharau wengine, anajiona yeye ni bora kuliko wengine, anajikweza, anajivuna, mtu wa majivuno. Mimi ni mtoaji mkuu wa sadaka kanisani kwangu, bila mimi hili kanisa lisingesimama, bila mimi hii kwaya isingesimama. Kuna watu wana maombi ya namna hii, mpendwa. Ninaweza nikakuthibitishia ndugu yangu katika Kristo, watu wenye maombi ya namna hii Usifikiri Yesu alikuwa anazungumza kitu ambacho kilikomea katika nyakati za huduma yake. Mambo kama haya yapo kwenye makanisa yetu hata leo, ninakuhakikishia. Yapo haya, yapo. Laiti Mungu angekupa neema ya kuwa upite kwenye mazingira fulani, hasa kanisa leo linapita kwenye mazingira fulani, usikilize maombi ya watu, unaweza ukacheka katikati ya maombi. Watu huwa wanaomba maombi magumu sana. Wanaomba maombi magumu sana. Sasa haya ni aina ya maombi ambayo mimi nisingependa mimi na wewe tuweze kuwa na maombi ya namna hii. Sijajua tu kama ulishawahi kukutana na watu wana maombi ndani mule mule kwenye kundi la maombi wanaombeana mabaya, wanaomba kumpiga mtu, wako kwenye maombi. Sijui kama ulishakutana na maombi ya namna hiyo. Sasa kuna maombi ya namna hii ambayo ni mabaya sana, tunakabiliana nayo kwenye makundi yetu mbalimbali ya maombi katika jamii zetu. Watu wana maombi mabaya, wanajiona wao ni bora kuliko wengine, wanajiona wao ni watoaji kuliko wengine, wanajiona wao ni watumishi wa Mungu wazuri kuliko wengine, kiasi kwamba wanawadharau. Yesu anatumia maneno magumu kweli, anasema wanawadharau watu wengine wote. Kuna watu kwenye makundi yetu ya maombi wako hivyo, wanawadharau watu wengine, hawawathamini. Wenyewe wanajiona ni bora kuliko wengine, wenyewe wanajiona ni watakatifu kuliko wengine, wenyewe wanajiona ni wa maana mbele za Mungu kuliko wengine. Kwa hiyo hata wengine hawapati ile nafasi ya kuthaminiwa, hawapati. Sasa mimi nikupe siri. Yesu anasema wazi, anayejikweza yeye atamshusha. Mungu atupe moyo wa unyenyekevu. Hili ni ombi ambalo ninaweza nikakuomba tulibebe Jumatano leo, tukamwambie Mungu atujaze na mioyo ya unyenyekevu. Tusiwe na mioyo ya kiburi kama ya Mafarisayo hawa wanaotolewa mfano kwenye Biblia, bali tuwe na mioyo ya kujishusha kama huyu mtoza ushuru. Maskini wa Mungu akaenda kusimama mbali, anasema, Baba, mimi sistahili hata kusimama mbele ya madhabahu yako, sistahili, mimi ni mwenye dhambi. Lakini litoza ushuru anasema, mimi ndio mfungaji mkuu, ninafunga mara mbili kwa wiki, ninatoa zaka. Maombi ya namna hii, ndugu, hayawezi yakakupa kibali mbele za Mungu. Ni maombi mabaya Bwana Yesu anayadescribe. Ni maombi mabaya yasiyofaa kabisa, na kila mmoja wetu tunapaswa kuchukua hatua kujiepusha na maombi mabaya ya namna hii. Ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya ufahamu kujiepusha na maombi mabaya ya namna hii kwenye maisha yetu. Weka mkono wako kifuani nikaombe rehema kwa ajili yako. Unajua kuna wakati mwingine tunakuwa tunaomba maombi mabaya, wakati mwingine pasipo hata kujua. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu, Baba, ninakushukuru sana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu mno. Ninakushukuru Baba kwa sababu umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Ninakushukuru Mungu wangu, ninaomba rehema mimi pamoja na mpendwa wangu huyu. Yamkini tumekuwa na maombi ya kujikweza kama huyu Mfarisayo. Yamkini tumekuwa na maombi ya kujivuna kama huyu Mfarisayo. Yamkini tumekuwa na maombi ya namna hii Baba, ninaomba uturehemu. Lakini mbele zako tunasimama Jumatano leo tukihitaji rehema zako Bwana. Ututakase kwa damu yako mwana kondoo, tusafishe kwa damu yako thamani, tuoshe kwa damu yako mwana kondoo. Weka mioyo ya nyama, weka mioyo ya unyenyekevu ndani yetu Baba. Ninaomba tupe mioyo ya unyenyekevu ndani yetu, tukanyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari, na wewe ukatuinue kwa wakati wako Mungu, kwa majira na nyakati zako. Maana mikononi mwako kuna majira na nyakati. Yako majira ya kuinuliwa, yako majira ya kushushwa, yako majira ya kubarikiwa tukikutumikia kwa uaminifu. Nami ninaomba Baba, weka mioyo ya unyenyekevu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba neema yako Baba isimpungukie mtoto wako huyu Jumatano leo, lakini ukamfadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumatano leo. Kama unabarikiwa na ujumbe huu, Hebu share na mtu mwingine pia, na yeye akaweze kubarikiwa kama wewe ulivyobarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyokuwa na faida, Shagihiru, 0758443873. Mungu akubariki.